Makosa ya kujirudia, lakini sasa yeye anawarahisishia kazi, anafanya kazi kubwa, anakimbia, alafu mwisho wa siku anarudisha mpira nyuma, anarudisha mpira nyuma kwenye mid line block. Maana yake inakuwa ni work done is equal to zero. Umefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku output yake inakuwa sifuri. Huyo ni Kelvin Kijili. Kwa hiyo he must change, anatakiwa abadilike aina ya uchezaji. Anaanza build up phase vizuri, progression vizuri, lakini ile namna gani ambako anakwenda kufanya concentration pamoja na final finishing yake kwenye eneo la mwisho la one third ya uwanja. Hapo ndio kuna shida kidogo kwa Kelvin Kijili, ambako of which vitu kama hivi vinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Nimeona upande ambako nimekaa mimi ndio kwa anacheza Kelvin Kijili, anakimbia sana, alafu ile final finishing yake inakuwa very poor, haimfikii namba 9 wala haimfikii namba 10 ambaye ni playmaker, of which anaweza kufeed eneo la juu na tukanufaika na mikimbio yake. Lakini eneo ambalo amecheza Fabrice Wamangoma, wow, fantastic. Na za Cuba tayari kashakula kandarasi ya miaka 2 kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, kuendelea kumtumikia Simba mpaka mwaka 2026. Huyu tunazungumzia 26 mwezi wa 6. Huyo ni Fabrice Wamangoma, master class, master passing, tayari tumempa kandarasi.
Ameongezwa?
Kandarasi ya miaka 2 tayari kutumikia klabu ya Simba na mshahara umepanda. Huyo hiyo nakupa mimi mzee za Cuba, rasmi utapewa na klabu.
Hiyo ni rasmi au?
Kwani hiyo rasmi utapewa na klabu.
Yaani
Yangu ni mimi mzee za Cuba.
Bora umeongezeka baada ya kupewa mkataba au mlikuwa mnasema anapewa thank you ule?
Ndio nakupa mimi mzee za Cuba kwamba tayari ashaongezwa mkataba wa miaka 2, ni mchezaji wa Simba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, Fabrice amecheza vizuri sana leo, lakini pia Mzamiru ni mmoja wa wachezaji ambao amenimpress kuna eneo la kiungo, lakini pia Awesu Ali Awesu, wow, Captain Lucho mtoto wa Kinondoni, namna ambavyo amecheza leo, amecheza bora amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana.
Kiongozi, unaweza ukazungumzia kuhusu Mpanzu?
Awesu Ali Awesu. Angalia ametengeneza penalty moja, nafasi ya goli, tumepata penalty, lakini pia kuna nafasi moja karibu na goli ameweza kuitengeneza, lakini tumeshindwa kuitumia vyema kufunga. Kibu Denis akapiga off target. Wachezaji wengi wamecheza vizuri isipokuwa leo Kibu Denis hakuwa kuna ubora kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya juzi. Lakini pamoja na yote na kuendelea kupata ushindi wa Simba, lakini sisi kama klabu, wanachama na mashabiki, kuna vitu vingi vya msingi kama klabu inatakiwa tukae tuvizungumze, kujadili kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Dokta, mzungumzie Valentin Nouma kwa sababu wamemtazama kwenye baadhi ya michezo, hasa kwenye ule mchezo wa shirikisho amemwona akifanya vizuri, lakini pia ameendelea kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo na kusababisha kusema kwamba kazini kwa Mohamed Hussein kuna kazi. Umeliona hili?
Yaani hiyo haimaanishi kwamba kazini kwa wajina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambako mimi nimempa tuzo ya mchezaji bora, beki bora ya NBC Premier League, nimededicate kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo. Katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo nimempa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nimempa tuzo ya beki bora wa ligi kuu sofa mpaka dakika hii mwaka 2024, tukiwa tumebakiza siku 12 peke yake kuuaga mwaka wa 2025. Na kawaida yangu mimi Dr. Mohamed Hamisi kutoa tuzo kila mwaka kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia kwa tasnia ya habari, mawasiliano na watu wengine kwenye sekta mbalimbali, makampuni huwa wanatoa tuzo. Kwa hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kucheza vizuri kwa Valentin Nouma ndicho kitu ambacho tunakihitaji ili pasiwe na namba ya kudumu kwa kila mchezaji. Haitakii mchezaji ajisahau sana, aonekane kwamba yeye bila yeye Simba hawezi kupata matokeo. Kwa mfano leo hii Che Malone Fondoh amerudia makosa yale ya juzi aliyofanya. Umeona amechoma mbili pale, amkona klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wetu wa bodi Mo Dewji, wajumbe wa bodi wakae na Che Malone Fondoh wajue, wa detect ana shida gani.
Anafanya makosa lakini anasahisha, anasahisha lakini.
Nisikilize memo. Uongozi wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa bodi na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wajumbe wa bodi, tunawaomba wakae na Che Malone Fondoh wajue ana shida gani. Inawezekana anapitia changamoto za kifamilia, sisi wanachama na mashabiki hatujui, kwa sababu leo ni game yake ya 5 na mhesabia makosa ya kujirudia, recurrence anafanya, unaelewa, kwenye eneo la mwisho, ukizingatia yeye ni center half, ni mchezaji wa mwisho. Center half ukifanya makosa ni hatari kuadhibiwa, kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho. Angalia game ya juzi dhidi ya CX Fang, makosa ya kujirudia, lakini sasa yeye anawarahisishia kazi, anafanya kazi kubwa, anakimbia, alafu mwisho wa siku anarudisha mpira nyuma, anarudisha mpira nyuma kwenye mid line block. Maana yake inakuwa ni work done is equal to zero. Umefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku output yake inakuwa sifuri. Huyo ni Kelvin Kijili. Kwa hiyo he must change, anatakiwa abadilike aina ya uchezaji. Anaanza build up phase vizuri, progression vizuri, lakini ile namna gani ambako anakwenda kufanya concentration pamoja na final finishing yake kwenye eneo la mwisho la one third ya uwanja. Hapo ndio kuna shida kidogo kwa Kelvin Kijili, ambako of which vitu kama hivi vinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Nimeona upande ambako nimekaa mimi ndio kwa anacheza Kelvin Kijili, anakimbia sana, alafu ile final finishing yake inakuwa very poor, haimfikii namba 9 wala haimfikii namba 10 ambaye ni playmaker, Ofuicha anaweza kufidi eneo la juu na tukanufaika na mikimbio yake, lakini eneo ambalo amecheza Fabrice Wamangoma, wow, fantastic. Na za Cuba tayari kashakula kandarasi ya miaka 2 kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, kuendelea kumtumikia Simba mpaka mwaka 2026. Huyu tunazungumzia 26 mwezi wa 6. Huyu ni Fabrice Wamangoma, master class, master passing, tayari tumempa kandarasi.
Ameongezwa?
Kandarasi ya miaka 2 tayari kutumikia klabu ya Simba na mshahara umepanda. Huyo hiyo nakupa mimi mzee za Cuba, rasmi utapewa na klabu.
Hiyo ni rasmi au?
Kwani hiyo rasmi utapewa na klabu.
Yaani
Yangu ni mimi mzee za Cuba.
Bora umeongezeka baada ya kupewa mkataba au mlikuwa mnasema anapewa thank you ule?
Ndio nakupa mimi mzee za Cuba kwamba tayari ashaongezwa mkataba wa miaka 2, ni mchezaji wa Simba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, Fabrice amecheza vizuri sana leo, lakini pia Mzamiru ni mmoja wa wachezaji ambao amenimpress kuna eneo la kiungo, lakini pia Awesu Ali Awesu, wow, Captain Lucho mtoto wa Kinondoni, namna ambavyo amecheza leo, amecheza bora amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana.
Kiongozi, unaweza ukazungumzia kuhusu Mpanzu?
Awesu Ali Awesu. Angalia ametengeneza penalty moja, nafasi ya goli, tumepata penalty, lakini pia kuna nafasi moja karibu na goli ameweza kuitengeneza, lakini tumeshindwa kuitumia vyema kufunga. Kibu Denis akapiga off target. Wachezaji wengi wamecheza vizuri isipokuwa leo Kibu Denis hakuwa kuna ubora kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya juzi. Lakini pamoja na yote na kuendelea kupata ushindi wa Simba, lakini sisi kama klabu, wanachama na mashabiki, kuna vitu vingi vya msingi kama klabu inatakiwa tukae tuvizungumze, kujadili kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Dokta, mzungumzie Valentin Nouma kwa sababu wamemtazama kwenye baadhi ya michezo, hasa kwenye ule mchezo wa shirikisho amemwona akifanya vizuri, lakini pia ameendelea kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo na kusababisha kusema kwamba kazini kwa Mohamed Hussein kuna kazi. Umeliona hili?
Yaani hiyo haimaanishi kwamba kazini kwa wajina Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambako mimi nimempa tuzo ya mchezaji bora, beki bora ya NBC Premier League, nimededicate kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo. Katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo nimempa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nimempa tuzo ya beki bora wa ligi kuu sofa mpaka dakika hii mwaka 2024, tukiwa tumebakiza siku 12 peke yake kuuaga mwaka wa 2025. Na kawaida yangu mimi Dr. Mohamed Hamisi kutoa tuzo kila mwaka kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia kwa tasnia ya habari, mawasiliano na watu wengine kwenye sekta mbalimbali, makampuni huwa wanatoa tuzo. Kwa hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kucheza vizuri kwa Valentin Nouma ndicho kitu ambacho tunakihitaji ili pasiwe na namba ya kudumu kwa kila mchezaji. Haitakii mchezaji ajisahau sana, aonekane kwamba yeye bila yeye Simba hawezi kupata matokeo. Kwa mfano leo hii Che Malone Fondoh amerudia makosa yale ya juzi aliyofanya. Umeona amechoma mbili pale, amkona klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wetu wa bodi Mo Dewji, wajumbe wa bodi wakae na Che Malone Fondoh wajue, wa detect ana shida gani.
Anafanya makosa lakini anasahisha.
Nisikilize memo. Uongozi wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa bodi na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wajumbe wa bodi, tunawaomba wakae na Che Malone Fondoh wajue ana shida gani. Inawezekana anapitia changamoto za kifamilia, sisi wanachama na mashabiki hatujui, kwa sababu leo ni game yake ya 5 na muhesabia makosa ya kujirudia, recurrence anafanya, unaelewa, kuna eneo la mwisho ukizingatia yeye ni center half, ni mchezaji wa mwisho. Center half ukifanya makosa ni hatari kuadhibiwa, kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho. Angalia game ya juzi dhidi ya CX Faction, namna ambavyo alitoa pasi ya goli tukafunga.